Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kukaribisha kwa ajili ya kipindi cha kujifunza maneno ya uzima ya Mungu. Karibu sana tuweze kuwa pamoja. Majina yangu naitwa Winstone Nyange. Karibu tuwe pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii uliotupa kujifunza maneno yako ya uzima. Acha neno lako litawale, acha fahamu zetu ziongozwe na neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo nina nafasi ya kujifunza mambo kadhaa kutoka kwa Paulo. Paulo alifanya injili nyingi sana na aliandika nyaraka mbalimbali ikiwemo kwa Filemoni, Timotheo na watu wengine wengi. Natamani niangalie tu sehemu ndogo ya maisha yake akiwa gerezani au akiwa amefungwa.
And thrown into the deepest part of the prison.
Unaona Paulo, ile hali ya kumpenda Mungu na kumheshimu na kumuishia Mungu haikumtoka hata pale alipopata visingizio na akawa gerezani, bado aliweza kuendelea kufundisha na kuonya na kuongoza watu wamjue Kristo Yesu.
Their feet were placed in stocks, painful restraints designed not just to
Sijajua ni mazingira gani unapitia na ni kitu gani ambacho unakipitia ambacho kinakupa sababu kubwa ya kuto kufanya kazi ya Mungu, ya kuto kumkiri Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuambia wale wanaokuzunguka na wale wanaokujua kwamba hii ndiyo njia ya kweli na uzima, na ndiyo njia pekee ambayo inafaa itupeleke kwake Yesu Kristo. Katika Biblia, Filemoni, waraka wa Filemoni au Filemoni mlango wa kwanza mstari wa 4, nitasoma mstari kadhaa pale, mstari wa 4 mpaka mstari wa 10 nitasoma kifungu hiki hapa. Biblia inasema, namshukuru Mungu wangu siku zote nikikumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Maana alikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusii, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia. Nikusii kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia. Hapa Paulo anaandika waraka wa Filemoni na Timotheo akiwa gerezani, na hapa anaendelea kumpa maagizo na maelezo ya kwamba Timotheo aliye ndugu yake kwa Filemoni, mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi, kwamba Paulo anamuongelea huyu ndugu akiwa gerezani, akimuonya, akimwelekeza na akisikia sifa zake njema za vile ambavyo amedumu katika upendo na amedumu katika imani. Sasa akiwa amefungwa gerezani kule, anakutana na Onesimo na anamshuhudia Onesimo, na Onesimo anaokoka, anafanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo. Anamtuma sasa kwa Timotheo na Filemon ili aweze kwenda kufanya kazi ya utumishi, na anamwambia Onesimo mwanzoni hakukufaa wala hakunifaa, ila sasa anatufaa, anakufaa wewe na ananifaa mimi pia. Kwa Paulo pamoja na kwamba yuko gerezani amefungwa, unaona anaendelea na huduma na anaendelea na utumishi wa kumtumikia Yesu Kristo, akiendelea kuongea na kanisa au akiendelea kuongea na viongozi ambao waliwapa mamlaka na nafasi ya kusimamia wengine. Lakini akiwa gerezani, unaona anaendelea kuongea na wafungwa, ningesema hivyo, na anapata mfungwa mmoja anaamua kubadilika na kuokoka na kumfuata Yesu Kristo. Sasa huyu mfungwa anapotoka, Paulo amebakia gerezani, Ndipo anamwambia sasa Filemoni na Timotheo kwamba wampokee Onesimo ili aweze kutumika naye kama mwanaye. Nataka tujifunze nini katika habari hii? Ni kwamba maisha yetu ya Ukristo yamejawa na vipawa mbalimbali, yamejawa na nafasi ya kufanya vizuri katika kila engo ya maisha yetu. Ni jukumu lako mimi na wewe tujifunze namna ya kuhusiana na Kristo Yesu ili Kristo Yesu abadilishe maisha ya wale wanaotuzunguka. Paulo ameenda gerezani akiwa mtumishi wa Mungu, akiwa anamjua Kristo Yesu, akapata nafasi ya kumshuhudia Onesimo, na Onesimo anatoka gerezani sasa akiwa tayari ni mwana wa Mungu, amefanyika mtoto wa Mungu, amefanyika baraka, amefanyika mtoto ambaye anaweza akatumwa, akaagiziwa, akaelekezwa na akafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Katika maisha yako na katika maisha yangu, Roho Mtakatifu na Roho wa Bwana yupo tayari kutusaidia kumjua Kristo Yesu zaidi. Ili maisha yetu yaendane na Kristo, lazima tukubali kubadilika, lazima tukubali kuishi kama vile Kristo anavyotaka tuishi. Tumeitwa katika wito wa kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Ufalme wa Mungu tunajenga namna gani? Kwa kufundisha watu neno la Mungu, kwa kuwaambia watu maarifa ya Mungu, kwa kuwaambia watu kweli ya neno la Mungu, ili wadumu katika hiyo kweli, ili wadumu katika maarifa, ili wadumu katika kumtafuta na kumuhitaji Kristo Yesu zaidi katika maisha yao. Katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi, Roho wa Bwana yupo tayari kutuongoza. Roho wa Mungu yupo tayari kututetea na kutuhabarisha habari ya maisha yetu. Ni mara ngapi umesikia ndani mwako ukiambiwa kwa habari ya utumishi, ukiambiwa kwa habari ya kusaidia wengine, ukiambiwa kwa habari ya kuwashuhudia wengine habari njema za ufalme wa Mungu? Na ni mara ngapi umekuwa ukitenda? Saa ingine katika Ukristo ambao tunaishi kila siku, tunapata nafasi ya kujikagua na kujifundisha na kuona vile ambavyo Mungu anatamani tuishi au tuenende au tuwe au tufanye, pale ambapo tunakubali sisi kubadilika na kumrudia Kristo Yesu. Katika maisha ambayo ni ya kila siku, mimi naishi katika maisha ambayo kila mara na kila wakati najikuta Mungu akinisemesha jambo moja baada ya nyingine. Labda nilikuwa naweza kuomba muda fulani, nilikuwa naweza kusoma neno la Mungu kiasi fulani, napata neema na napata nguvu ya kuendelea kwenda mbele zaidi pale ambapo ninatamani na ninawiwa kuendelea kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. Shauku ya moyo wako ni nini? Tamanio la moyo wako ni nini? Kama ni kumjua Kristo zaidi, atadhihirika kwako zaidi. Kama ni kumjua Roho wa Mungu zaidi, atafunguka kwako zaidi. Kama ni kujua neno la Mungu zaidi, utalifahamu zaidi. Kama ni kupata muda wa kuomba zaidi, utaweza kuomba zaidi. Shauku ya moyo wako na nia yako na mawazo yako yaelekeze kwa Kristo Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji unifundishe, nahitaji kujua yale ambayo nataka niyatende, niyafanye, niishi kwayo. Hii dunia ina mambo mengi sana ambayo mengi yao ni kama vile yanatupa furaha, yanatupa amani, yanatupa utulivu, lakini mwisho wake ni uangamivu saa nyingine. Mwisho wake ni mateso, mwisho wake ni kuumia au kuumizana. Lakini ukimpata Kristo Yesu, atakupa pumziko la kweli, atakupa furaha ya kweli, atakupa utulivu wa kweli na atakupa amani ya kweli ambayo utajiona kabisa ukihusika na ndugu zako, ukihusika na wazazi wako, ukihusika na jamaa zako, ukiwasaidia kufanya maisha yao yawe ya baraka. Kila akikuona, kila akikufuatilia, kila akiongea na wewe, anapata tumaini jipya, anapata faraja mpya, anapata mwongozo mpya. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kujiweka chini ya maongozi ya Mungu na Mungu ahusike na maisha yako. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Amen.